Awe ametenda haki vipi mbele zake, lakini bado Mungu anampenda.
Amen. Amen.
Lakini Mungu ndiye Mungu mwenye uvumilivu kuliko kiumbe chochote.
Amen.
Anatuvumilia usiku, anatuvumilia mchana, anatuvumilia asubuhi, vile ambavyo tumelala fofofo, lakini yeye anafanya kazi ya kutulinda.
Amen. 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 Amen.
Ndio maana mara nyingi kila mwanadamu hukiri kwamba yeye ni Mungu, atakatae vipi, lakini kule mazingira akikamatwa sawasawa, anajikuta anasema, ee Mungu, naomba nisaidie.
Amen. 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 Ndio. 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 Ndio.
Huyu ndiye Mungu ambaye tumekuja kuzungumza nanyi ya kwamba yuko Mungu aliyetutoa sisi wenye mawazo ya kujinyonga.
Ndio. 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 Ndio.
Tulikuwa tunawaza kujinyonga kwa sababu ya dhambi tulizozitenda.
Ndio. Ndio.
Sisi tumefanya dhambi nyingi, dhambi za zinaa, tukaona hakuna msaada wowote, hakuna.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo Mungu amenifuta milele.
Ndio.
Hivyo ndivyo tukaona hapa kuna haja gani ya kuendelea kuishi?
Ndio.
Ya heri niende nikajinyonge, ya heri niende nikajinyonge kuliko kuendelea kuishi wakati tayari nimefarakana na huyu Mungu, wakati tayari nimefarakana na huyu Kristo.
Ndio. Ndio. Amen. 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 Amen.
Kuna haja gani ya kuendelea kuishi?
Amen. Amen.
Ndugu yangu, hapo ndipo nilipokata tumaini la kuishi kabisa, kwamba itanifaidia nini?
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo nimefarakana na Mungu, kwani kuna haja gani pamoja na elimu tulionayo?
Ndio. Ndio.
Kuna haja gani ya kuendelea kuishi?
Ndio.
Lakini tumaini la Mungu, nilivyopata Injili nikarejesha uhusiano na Mungu, nikasema yeye ni Mungu wa rehema, haleluya, maelfu na maelfu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa Mungu hatuna kingine zaidi ya kumsogelea Mungu.
Ndio. Naam.
Ndio maana Ezra alisogea mbele za Mungu akajiuliza, ee Bwana, tukuendee na nini mbele zako?
Ndio. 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 Tukuendee na nini?
Tukuendee na nini?
Naam.
Ama tukuendee na ng'ombe 3,000 au tukuendee na kondoo 500?
Naam. Naam.
Bwana, tukuendee na fedha kiwango gani?
Naam.
Hatuna kitu kingine cha kuweza kumlipa.
Amen.
Akaja akapata jibu la kwamba Mungu anatakiwa kuendewa kutaka watu wenye moyo wa rehema.
Amen. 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 Amen.
Anasema nataka rehema wala si sadaka.
Amen. Amen.
Wakati makanisa yote tumetegemea kwamba mwanadamu akifika kanisani alete sadaka, alete fungu la kumi, alete chochote, lakini Mungu anasema kwamba nataka rehema wala si sadaka.
Amen. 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 Ndio. Ndio. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Huyu Mungu aliyetutoa mazingira machafu kuliko chochote ndiye ambaye tunamsema leo hii ya kwamba ndiye aliyetuliza mawazo ya kujinyonga baada ya kufanya dhambi nyingi mbele zake, akaweza kutusafisha, akatuweza kutusafisha na tukamsogelea tena.
Amen. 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 Ndio.
Ndio maana tuko hapa.
Ndio.
Alitamani kijana mmoja amsogelee Kristo, tujue ya kuwa hapana mwingine yoyote zaidi ya huyu Mungu aliyetutoa mazingira ambayo hatukudhania ya kwamba twaweza kutoka.
Ndio. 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 Amen. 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 Ndio.
Ni kweli kabisa, waweza kufikiri kwamba mbona wote waliokoka ukajikuta maisha yamechoka, walikwenda na vitu vingi kwa Mungu, wanarudi wamefilisika, wanaanza kuombeleza chumvi, wanaanza kuombeleza chochote kile, wanakosa hata hela ya kula.
Ndio. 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 Ndio.
Mbona kwa Mungu tukienda tunaacha hadi kazi?
Amen. Ni kweli?
Lakini kuambia ukweli tu wa Mungu, huyo Mungu ambaye anakufilisi huyo sio Mungu.
Ni naam. Naam. Naam.
Huyo Mungu anayekufilisi huyo sio Mungu.
Naam. Naam.
Basi umekwenda kwa mtume, ndio huyo anafilisi, anaangalia sadaka zako.
Naam. Naam.
Umekwenda kwa nabii, basi huyo ndiye anafilisi, anaangalia sadaka zako.
Naam. Naam.
Umekwenda kwa mchungaji, basi huyo ndiye anafilisi, anaangalia sadaka zako.
Naam. Ndio.
Lakini Huyu Mungu wa haki aliyetusaidia sisi ndiye aweze kukusaidia wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilikwenda kwa Mungu sina kitu chochote, nilikwenda kwa mzee wa siku, ama nilipoenda kusali nilikuwa na elimu tu ya kujibu kidato cha sita, sina chochote, lakini baada ya hapo kuanza kushiriki wokovu kamili ndio unaokufanya uweze kuendelea na Mungu.
Ndio. Naam. Ndio. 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 Amen.
Kwake ndiko anakosema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha.
Amen. Amen. Naam. Amen. Amen.
Huko ndiko kienda. Anasema laiti mngejua ya kwamba mimi ni yote katika yote.
Amen. Ndio.
Anasema kwamba unasema umejitajirisha, lakini bado ni kipofu.
Ndio.
Lakini nikwambie kwamba kwake ndiko kulikosirika kila kitu chochote kikosacho uzima na ukitaka chochote basi kikipata kwa mzee wa siku.
Naam. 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 Naam.
Alimadamu umeamua kutubu na kuacha dhambi zote, hapo ndipo anasema nitakustarehesha, nitakustarehesha.
Ndio. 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 Naam. Naam.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ndiko tunakosogea kwake, anaturehemu na kuturehemu, anatusaidia na kutusaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tusome katika
Ndio.
kitabu cha Ufunuo 3 pale, katika kitabu cha Ufunuo 3,
Ndio. Ndio. Ndio.
kitabu cha Ufunuo 3 na ule
Ndio. Ndio.
mstari wa 8,
Amen.
mstari wa 8 anasema, Ufunuo 3 na mstari wa 8 anasema, tazama nimekupa mlango.
Amen. Nimekupa mlango.
Narudia, anasema tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
ambao hapana wezao kufunga, kwa
Naam. Naam.
kuwa unazo nguvu kidogo, na umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Naam. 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 Naam.
Basi nirukie tena mstari wa 15.
Ndio.
Katika mlango wa 3 anasema,
Amen.
najua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Naam. Ndio. Ndio.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ndio. Ndio.
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Naam. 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 Ndio. Naam.
Kwa kuwa hu baridi wala hu moto,
Ndio.
Mungu anatamani uchague kitu kimoja tu.
Ndio.
Uchague kitu kimoja tu.
Ndio.
Ukitaka kutumika kwa shetani, basi tumika kwa level ya juu.
Ndio. Ndio.
Ukitaka kutumika kwa Mungu, basi tumika kwa Mungu kwa level ya juu.
Ndio. Ndio.
Kila mtu ajue ya kuwa huyu ni mtu ambaye anamcha Mungu.
Amen. Naam.
Lakini ukiwa kwa shetani, basi wajue huyu ni malaya, huyu ni mwizi.
Amen. Ndio. Ndio.
Usiibe kwa gizani, unaiba peupe.
Ndio.
Huyu Mungu tunayemwendea ndiye anayetaka mtu awe moto.
Amen. Amen.
Akichagua kuwa Mungu, kwa Mungu abaki kwa Mungu.
Amen.
Asitaka kwamba nitamani vitu vingine, ila atamani kukaa kwa Mungu pekee.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana libariki.
Amen.
Ni Mungu wa rehema kuliko vyovyote.
Naam. Amen.
Arehemu ya maelfu, anarehemu wezi, anarehemu wazinzi, anarehemu wauaji, anarehemu huyu Mungu.
Amen. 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 Amen.
Hakuna dhambi asiyoweza kurehemu, kwa maana anajua ya kuwa usipo sogea kwangu na ukatubu kabisa, ndipo utashindwa kwenda kuendelea.
Ndio. Naam. Naam. Ndio. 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 Naam.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yuwaja na malipo, yuwaja.
Yuaja na malipo, yuaja.
Yuaja
na malipo, yuaja. Yuaja na malipo, yuaja, yuaja.
Yuaja.